كلامنا صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tawasilisha mbele yenu mada iliyokuwa na unwani ya mufsidatul qalb. Yapo mambo ambayo yanaufisadisha moyo na hatimaye kisafishadika moyo unakufa. Mambo hayo ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutayataja katika kikao hiki, huenda ndani yake tukapata mawaidha, tukaziepusha nyoyo zetu na mambo yenye kufisadisha nyoyo hizo, tukakutana na Mola wetu na nyoyo zilizokuwa salama. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzunguko wote wa maisha, mwisho wa yote anasema tutakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watakaofaulu wataambiwa waingie katika rehema zake, waliofeli wataambiwa waingie katika hasira zake. Hiyo ni siku kubwa ambayo inatangazwa kila mara. Siku hiyo ni siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, ila yule ambaye atakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika. Huu moyo uliosalimika peke yake, huu moyo uliosalimika na madhambi na maasi na magonjwa na maradhi na mufsidati, atakayeubeba moyo huo ndo atakayenufaika siku hiyo ya kukutana naye. Kwa nini basi ikiwa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ikiwa hakuna atakayefaulu isipokuwa atakayekutana na Mola wake na moyo uliosalama, kwa nini basi tuache nyoyo zetu zifisadike, ziugue mpaka ziondoke katika uhai ziingie katika umauti? Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunataja mufsidatul qalb, hatuseme mufsidatul ra's au mufsidatul ain? Kwa nini tutaje moyo, tusiseme tunataja mambo yenye kufisadisha kichwa au jicho au mguu au mkono au tumbo? Tunataja moyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Bwana Mtume anauelezea huu moyo umuhimu wake. Anasema katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kipande cha nyama, hicho kikitengea kikiwa sawa, mwili mzima mwanadamu unakuwa sawa. Kipande hicho kikiharibikiwa, mwili mzima mwanadamu unaharibika. Ala, jueni kipande hicho ni kipi? Hiya alqalbu, ni kipande cha mnofu kinachoitwa moyo. Moyo wa mtu ukiwa mzuri, yule mtu atakuwa mzuri, japo hana sura nzuri, hana mandhari mazuri, ukimuona unamuona anatisha, lakini maadamu anabeba moyo ambao umesuluhika, huyo mtu ni mzuri. Na maadamu mtu moyo wake ni mbovu, ni mbaya, ni mgonjwa, umeharibika, hata awe mzuri kama malaika kama tunavyosema, lakini maadamu anabeba moyo una maradhi, umeharibika, umechafuka, umeharibikiwa, huyo mtu atakuwa mbaya kwa sababu moyo wake ni mbaya. Idha salahat salaha aljismu kullu. Kama vile ambavyo uzuri umepatikana katika moyo, basi utaanzia katika ukucha wake mpaka katika unywele wake, umesababishwa na moyo tu. Na tunazungumza moyo kwa sababu moyo tu binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika kuwaadhibu wanadamu, kuwapa Malipo ya matendo yao mara nyingine anautaja moyo tu, hamtaji mwanadamu mzima, kwa sababu ule moyo ndio mwanadamu mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu ametaja moyo hapa kwamba tunawapiga muhuri katika nyoyo zao kwa yale waliokuwa wanayatenda. Ilitosha kabisa kupigwa muhuri katika moyo kwamba wewe mzima utakuwa hufai. Hakusema kalla barrana ala wujuhihim. Moyo ni kitu ambacho kikitajwa hicho tu umetajwa wewe mzima, na kikiharibika hicho umeharibika wewe mzima. Hata ukipata maradhi moyo huu unakuwa mwanadamu unatafuta tiba, na Qur'ani imezungumza kwamba ziko baadhi ya nyoyo zinapata maradhi. Katika Suratul Baqara anasema fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Fi qulubihim marad, nyoyo zao zina maradhi na Mwenyezi Mungu anawazidishia maradhi. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa watu wenye kubeba nyoyo zenye maradhi. Na nyoyo ambazo hazina maradhi utazijua wakati anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Zile nyoyo ambazo hazina maradhi akitajwa Allah zinaogopa. Wajilat ay khafat qulubuhum. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama, hakika si lengine lolote, almu'minuna, waumini wa kweli ni wepi? Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na zikisomwa aya za Allah imani inapanda, kama tulivyosikia tilawa jaida kutoka kwa Ustadh Ammar Al-Anwar. Nyoyo za waumini zote zimeburudika, zimetulia kwa sababu hazina maradhi ndani yake. Ama nyoyo za watu wenye maradhi, ikisoma Qur'ani akitajwa Mwenyezi Mungu zinachukia. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Anapotajwa Mwenyezi Mungu peke yake hana mshirika, huchukia zile nyoyo ambazo ni za watu hawamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Qur'ani inasomwa zima, television kuna mawaidha, ondoa. Aya za Qur'ani anazisikia, masikio anayatia kufuli asisikie kitu, kwa sababu moyo wake umepata maradhi. Huu moyo huu, ukipata huu moyo maradhi, basi mwili wako mzima wewe una maradhi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anauliza katika Qur'ani, anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Mwisho aya sema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kwa nini hawazingatii hawa Qur'an, au katika nyoyo zao kuna kufuli? Sasa moyo ikiwa kuna kufuli, hata Qur'ani kuzingatia kwake na kwa matatizo, kuipenda, kuisoma, kuipenda, kuieneza, kuipenda, kuielekeza kwa watoto inakuwa matatizo, kwa sababu moyo umetia kufuli. Moyo ukiwa wazi na mambo yanakuwa mazuri. Ndio maana yule mshairi alikuwa anasema laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyati farubba mustami'in walqalbu fi samat. Ikiwa nitakupa moyo, nitakupa sikio lisilosikia, naweza kulifungua hata mtu awe na sikio kama bakuli aliyeke karibu na mdomo wako, lakini kama moyoni ametia kufuli, masikio yale hayasikii, kwa sababu masikio ya nyoyo yametiwa kufuli. Basi Mwenyezi Mungu afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawazingatii hao Qur'an au katika nyoyo zao kuna kufuli, ndiyo maana mazingatio hayapatikani, matunda hayapatikani, natija njema haionekani, hawaipendi hiyo Qur'an. Nyoyo ndizo zilizokuwa na maradhi. Kama hali ni hiyo, Bwana Mtume mara nyingi alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu katika dua utathbit, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik.
Ya Rabbi, ewe mwenye kuzizungua nyoyo, zithibitishe moyo wangu katika dini yako, ipe nguvu, upe nguvu moyo wangu katika dini yako. Mtume alikuwa anauombea moyo wake dua. Mtume anauombea moyo wake dua. Sikwambii nyoyo zetu sisi, nyoyo zetu sisi ndio zinahitaji dua kuliko nyoyo za watu wote waliopita. Tunajijua. Kwa bwana mmoja aliambiwa tutilie fata, akasema pia fata yangu yenyewe inahitaji fata nyingine. Manake wanajijua watu wenyewe kwa wenyewe, bali insanu ala nafsihi basir. Sema nikutilie ni fata mie, fata yangu nayo inahitaji fata vile vile ipate msukumo. Sasa nyoyo zetu sisi ni aule zaidi kuombewa dua, lakini je, tunaziombea? Lakini Mtume alikuwa akiuombea moyo wake, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, ewe Mola mwenye kuzigeuza geuza nyoyo. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema, Mtume anapokea kutoka kwa Allah, inna quluba bani adama jami'an baina al-isba'ain min asabi ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha, nyoyo zote anazizungusha Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na ndio maana unaweza kuona mtu leo alikuwa hivi, kesho anakuwa vile, leo anakuwa hivi, kesho anakuwa vile, kwa sababu ya mzunguko wa zile nyoyo zinazozunguka. Na moyo ni ismun ala musamma, qalbun yataqallab, kila mara unazunguka zunguka. Na mara nyingi watu hubeba hizi nyoyo katika maisha sehemu mbalimbali. Leo umekuwa na moyo mzuri, katikati ya siku umeharibika, usiku umekuwa mzuri tena, kesho umeharibika zaidi, kesho kutwa hivyo hivyo, anakwenda mpaka ataingia kaburini, hatujui ataingia kaburini na moyo gani. Na ndio maana Qur'ani umetaja baadhi ya nyoyo, qalbun marid wa qalbun salim wa qalbun mayyit. Hizi zote ni vitu ambavyo Qur'ani imeashiria. Nyoyo za watu wenye maradhi zimetajwa, nyoyo za watu waliosalimika, nyoyo ambazo zimekufa hazisikii chochote, na nafsi mbalimbali, kwa sababu ya hali ya mwanadamu ya maisha yake anapoishi. Moyo ni kitu muhimu, ndio maana tunasema tutazungumzia mufsidatul qalb, kwa sababu moyo ukishafisidika umefisidika wewe mzima. Kwa hiyo tunazitaja channel ambazo ukizifuata moyo utafisidika, ili upate kuwa na tahadhari. Ulama ul-akhlaq wanasema arrabt wa tahdith, wakielezea habari ya mambo huzungumzia mambo mawili muhimu: vipi watazifunga nyoyo za watu na vipi watazitahadharisha na mambo yenye kuziharibu zile nyoyo ili zisalimike. Salama ndio tunayoiomba, na ndio maana Bwana Mtume amezaliwa kuja kutuokoa, kutuondoa katika kiza, kutupeleka katika mwangaza. Na ikiwa leo ni siku ya mwanzo ya Rabiul Awwal, huyu tunayemzungumza leo Bwana Mtume ndio murabbil qulub, ndio kiongozi mkubwa aliyelea nyoyo zetu leo. Alizilea malezi ambayo kama mtu hatokuwa karibu na malezi hayo, basi moyo wake utakuwa miongoni mwa zile nyoyo ambazo zimefisadika. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutoa utangulizi huo mdogo, tuje tueleze ni mambo mangapi yenye kufisadisha moyo. Moyo unafisidishwa na mambo saba. Jambo la kwanza katika mambo yenye kufisadisha moyo, ataalluqu li ghairi llahi subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuegemea na kuelemea zaidi kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamwacha Allah, mategemezo yako, imani yako, mapenzi yako yote yakawa yanamiminika kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni moja katika mambo yenye kufisadisha moyo na hatimaye kuua kabisa. Na utakapokufa na kufisadika moyo, ndipo pale ambapo kila kitu kizuri wewe moyo unakiona kibaya, kila kitu chema kwako wewe kiovu. Imam Ghazali ni mmoja katika watu ambao walidurusu sana nafsi za watu na nyoyo zao na viwiliwili na akhlaqiyat za mwanadamu, na ni mmoja katika watu walioandika mambo mazito Kuhusu habari ya nafsi ya mwanadamu. Anasema uchunguze sana moyo wako katika mambo matatu. Ukiona moyo wako hauathiriki katika mambo matatu hayo, basi salillaha ayamnahaka qalban fala qalba lak, muombe Mungu akupe moyo, kwa sababu wewe huna moyo. Katika mambo matatu hayo, tafuta moyo wako unaathirika au hauathiriki. Ukiona moyo hauathiriki katika hayo mambo matatu, basi muombe Mungu akupe moyo. Anasema inda salah, wakati unaposali, jitizame unaposali unakuwaje. Bibi Aisha anasema kana Rasulullah yuhadithuna wa nuhadithuhu hashan bashan fi baitihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake alikuwa na furaha, akisema nasi tukisema naye, akicheka nasi tukicheka naye, akituzungumzisha kwa furaha. Fa idha uqimat as-salatu qama kaannahu la ya'rifuna, ikisimamishwa sala hunyanyuka akaondoka, utadhani hatutambui sisi ni akina nani. Mapenzi yake hayako kwetu zaidi ya sala. Kisha ikisimamishwa sala umwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal, tustareheshe ewe Bilal tupate furaha ndani ya sala. Bilal anakimu sala. Vipi sisi maisha yetu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na watu wake, anazungumza nao, anacheka nao, anatabasamu nao, lakini ikikimiwa sala, kitulizo cha macho yake ni pale, pamoja na ucheshi wake wote, upole wake wote, lakini ikisimamishwa sala hataki mchezo. Rasulullah Mtume alikuwa rafiki, ndio maana Mwenyezi Mungu anamsifu fabima rahmatin min Allah linta lahum, alikuwa laini kwa watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, alikuwa na moyo ambao sio mkavu, haukususua, lakini wakati wa sala hana ulaini na mtu, wakati wa sala hana mchezo na mtu. Wakati mwingine utamwona mpole, anafanya mzaha, anacheka, anaambiwa jambo, watu wanafikiria atakasirika, hakasiriki. Siku moja wanasafiri masahaba na bwana Mtume, Mtume akawauliza sahaba, man yarkubu lana salata alfajr, ni nani atakayetuchungia sala alfajiri isitupite? Bilal akasema ana ya Rasulullah, mimi nitachunga sala alfajiri isije ikapita. Kawaida yake anaadhini alfajiri. Wakalala masahaba, akalala bwana Mtume na Bilali pia akalala, hakuamka mpaka wanashtuka jua limeshachomoza. Bwana Mtume akamuuliza Bilali, kwa kaitwa Bilali, umetuambia utachunga alfajiri situpite, vipi ilikuwaje? Sema ya Rasulullah, akhadhani alladhi akhadhaka anta, kilichonichukua mimi ndo kile kile kimekuchukua wewe. Tasawar maneno haya, ningekuwa ni boss amemwambia mfanyikazi wake mdogo mpaka saa fulani uje uniamshe, alafu akalala na bosi na mfanyikazi wake. Kisha alipokuja akamwambia vipi? Akamwambia kilichokuchukua wewe kimechukua na mie, itakuwaje habari? Mfalme wa dunia au rais au waziri anaambiwa na mfanyikazi wake mdogo, akhadhani alladhi akhadhakum, kilichowachukua nyie kimenichukua na mimi. Wangekuwa hapa kaliki, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, akafurahi, akaona kweli mimi nimelala na yeye pia mwanadamu amelala. Mata sta'badtum an-nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, ni kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati wazazi wao wamewazaa wakiwa huru? Basi ndugu zangu Waislamu, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika sala, hana anachokipenda zaidi ya hicho katika ulimwengu. Kwa hiyo nawe istafti qalbak, uulize moyo wako, sala ikikimiwa unakuwaje? Kwa hakika wengi wetu tunaona tukija tukisali kana kwamba tunasukumwa, tunatamani tutamaliza saa ngapi twende katika majukumu mengine. Alwajibatu aktharu min alawqat, majukumu ni mengi hata kuliko saa. Ingekuwa basi tunamwomba Mungu atuongezee saa nyingine ndani ya saa 24 tupate kutimiza na majukumu yetu mengineyo. Utafute moyo wako katika sala, ukiukosa jua huna moyo. Kisha utafute moyo wako indama yuqra'u alquran, wakati Qur'an inaposomwa, angalia moyo wako unakuwaje. Ukijiona unaichukia, ukijiona huipendi, ukijiona moyo wala hauathiriki, basi kuna hatari kwamba huna moyo, japokuwa unao.
Lakini huo ni moyo mgonjwa, una maradhi, hauna faida na wewe. Moyo ukiwa na maradhi ya kawaida tu, hadi hizi hizi unakwenda India, unakwenda wapi, unatafuta tiba. Sasa haya maradhi ya kutomjua Mungu ndani ya moyo wako ni makubwa kuliko hayo maradhi ya moyo unaofanya operation wala hushughuliki nayo. Ilikuwa ushughulike zaidi na haya maradhi ambayo ya kutomjua Mungu, kutoipenda Qur'ani, kutoipenda dini, kutopenda sala, kutopenda sauti nzuri ya Qur'an. Huu ndio ulikuwa ni mfumo wa mambo ambayo uyatafutie tiba, kwa sababu moyo wako umechafukiwa katika hayo, lakini umetulia. Wengi wanakufa na mishtuko ya moyo na maradhi ya moyo, lakini maradhi hayo na haya tunayoyazungumza hapa, basi haya yameshaziua nyoyo zetu, japokuwa wenyewe tunatembea hatuna habari, hatujui, kwa sababu kutojua nako ni msiba mkubwa. Mshairi anasema wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajdaduhum qabla alquburi quburu, wale watu ambao hawana elimu kabla ya kufa wenyewe wamekufa, lakini hawajui, na mili yao kabla ya kutiwa makaburini wameshatiwa makaburini bila wao kujua. So, ukishajua tu kwamba hili ni tatizo, basi umepata elimu kubwa na moyo wako unatakiwa kuufanyia marekebisho mara kwa mara. Mara ya tatu, utafute moyo wako wakati unaposikia habari ya kifo, unapoona maiti, unapotajiwa mauti, moyo unakuwaje? Inda dhikri almaut. Ukiona mauti yanatajwa, maiti umemuona, wala ubabaiki wala ushtuki, ujue moyo ni mbaya sana. Na leo tunaona mtu anakufa mbele yako unacheka, hii alivyofungua domo lake, tizama, unacheka, hata machozi hayatoki, ukajifikiria na wewe utakuwa. Amr ibn al-As alikuwa siku ya sakratil mauti yake, anamwambia mwanawe, vipi baba? Mwana anamuuliza baba, kaifa tajiduka ya abata, unajionaje baba yangu? Wewe ulikuwa unaniambia unatamani an yauda ahadun min almauta, mtu alokufa mmoja arudi duniani, fayukhbiruka kaifa dhaqa mauta, akueleze mauti yake aliyaonja vipi, kaifa kanat sakratul maut, mauti ilikuwaje uchungu wake. Alikuwa anatamani mmoja afufuke aje amhadithie siku ya kufa kwake ilikuwaje. Sasa mwanawe anamuuliza, sasa unakufa, kaifa tajiduka, kaifa halu sakaratil maut, hali ya sakaratil mauti iko vipi? Unaweza kueleza? Kapata kidogo ushujaa wa kusema, akamwambia raaitu kaanna samawati qad intabaqat alayhi, nimeona kama mbingu saba zote zimeniangukia, zimenipinya na ardhi kwa pamoja. Wa arani kaanni atanaffasu min thuqbi al-ibra, nami ninavyojiona utadhani napumua katika tundu ya sindano, pumzi zinakuja katika hali ambayo ni ngumu. Wakala usfur, najiona kama ndege ambaye yuko katika miqlati, kile kikaango au kikaangio, anakaangwa kaangwa yule ndege, hafi akaenda akaliwa, wala hapati nguvu za kuruka, akaenda zake. Anajiona yuko katika hali hiyo. Sasa leo mtu anasikia habari ya kifo anasherehekea, na kuna wengine wanasherehekea hata kwa watu wengine, na wengine wanatamani hasa fulani angekufa basi mambo yangekuwa mazuri. Mauti ni jambo moja katika mambo yenye kufadhaisha na kuogofya na kuhofisha moyo wa mwanadamu. Kama moyo haushtuki mpaka utakapokufa wewe utashtuka, basi utakuwa umechelewa. Utakuwa ushakufa, utashtuka nini tena? Ndugu zangu Waislamu, ataalluqu li ghairi llah, kutaallaq na asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni mufsidun min mufsidati alqalb. Hili ni jambo moja katika mambo yenye kufisadisha moyo ambayo wengi wetu Waislamu tumetaallaq na asiyekuwa Allah. Maadamu niko na fulani, mambo yangu yote yatanyooka. Hapa ameshasahauliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako umetaallaq na mwanadamu. Maadamu unaenda kwa mganga fulani, mambo yangu yote yatakuwa sawa. Mungu hapa amesahaulika. Maadamu nina mke tajiri, mambo yangu yatakuwa sawa. Hapa Mungu amemsahau. Maadamu mume wangu ni tajiri, kila kitu changu kitakuwa smooth katika life. Hapa Mungu umetaallaq na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na moyo wako uko hatarini kufisadika, kwa sababu utaukosa karibuni na utakufa moyo huu, kwa sababu ndani yake Mungu hayumo mule.
Jambo la pili katika mambo yenye kufisadisha moyo, kathratu naum, kulala sana. Waislamu wamepangiwa barnamiji hasa ya malazi, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wajibu kwake kuacha baadhi ya nyakati za usiku, akaacha kitanda chake, akaacha mke wake, akaacha mambo yake, akafanya ibada, akasimama usiku kujinyima usingizi. Amman huwa qanitun ana al-layl, amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Katika moja miongoni mwa tarbia aliyotulea sisi Mtume ni qiyamul layl. Na qiyamul layl ni kujinyima baadhi ya nyakati zako wewe za usingizi ukazisacrifice kwa ajili ya kufanya ibada. Allah anamwambia Mtume, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qumil layla illa qalilan, simama usiku, acha nyakati ndogo tu za usiku sehemu yake. Salahuddin al-Ayyubi alipokuja kuikomboa Palestine na Baitul Maqdis, muaskarati zake na kataib zake na majeshi na kambi zake zile alikuwa amezigawa katiba tan katiba. Kila alikuwa akipita katika hema akiona watu usiku wamenyanyuka wanasali qiyamul layl, wanasali tahajjud, min huna ya'ti an-nasr, min huna ya'ti an-nasr. Hapa ndipo itakapotoka nasr, ushindi, nusra itatoka hapa kwa watu wenye kuacha vitanda vyao. Tatajafa qulubu, tatajafa junubuhum anil mataji. Hapa ndipo nusra itakuja, hapa ndipo ushindi utakapotokea. Akipita mahala hema watu wamelala, sema min huna ta'ti al-hazima, min huna ta'ti al-hazima. Kushindwa, kupigwa kutatokea hapa kwa watu wanaopenda sana kulala. Haina maana kwamba mtu asilale abadan, bali kulala ni moja katika afya, ni moja katika mambo yenye kuleta nishati kwa mwanadamu, lakini sio ile kulala sana tunakuzungumza unapenda sana kulala. Bali sahaba walipokuwa wana uchu na utamu wa kufanya ibada, mmoja wao alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, anasema aliandamana na wenzake katika msafara, na yeye utaratibu wake alikuwa anawaambia, mkitaka niwe pamoja nanyi katika msafara wenu, basi mnipe haya mambo, an akuna lakum muadhdhina, mimi ndo niwe muadhini wenu, fala yamna'uni ahad, asije mtu yoyote mwingine akasema anataka yeye kuwa muadhini badala yangu. An akuna lakum khadima, niwe mimi ndo mtumwa wenu, mtumishi wenu, anayetaka jambo lolote anitume mimi. Asije mtu akasema yeye ndo anataka nafasi hiyo. Kupika niwe mimi, kila kitu chenu katika mambo ya khidma mimi ndo niwe mstari wa mbele. Nani leo katika sisi Waislamu anachagua mambo kama hayo? Kutumwa nitumeni mimi. Haya mambo haya ambayo watu wengine hawayataki, yote yeye ndo anayataka yeye kuyafanya. Kwa sababu gani? Anausafisha moyo wake. Na moja katika mambo ukiandamana na makundi ya tablighi, khidma, kuna jambo linaitwa khidma, khidmatul muslimin, kuwatumikia Waislamu. Yale ni mambo yanayoondoa kiburi katika moyo wa mwanadamu, kusafisha ule moyo. Unaona unafua, anakuja mtu anakunyang'anya nguo zako, anakufulia nguo zako wewe. Nguo zangu nafuliwa na mke wangu, huyu vipi anafulia nguo zangu? Yeye utafikiria anafua nguo tu, anafua mpaka moyo wake, kwa sababu kuyafanya yale mambo anautakasa moyo wake, wewe hujui. Sasa mtu kujituma tuma sana kwa watu, kuwatumikia watu, akawa radhi na mambo yote ambayo anausafisha moyo wake, anautafutia salama moyo wake, ili ukapate kuwa wale watu illa man ata Allah biqalbin salim. Basi anawaambia mkiwa mnataka niandamani nanyi hivyo. Jambo la tatu, an unfiqa alaikum, mimi ndo niwe mtoaji. Kama mnataka pesa, mimi ndo mtoaji. Huyu anataka dirham 100, huyu anataka 30, pesa zenu zitoke kwangu. Nani leo anaweza kuambia wenzake wanasafiri China pamoja, mimi ndio bosi wenu? Anayetaka kula pesa zitatoka kwangu, anayetaka kulala mimi nitalipa, anayetaka kinywaji mimi nitalipa.
Twendeni tunarudi. Hao walikuwa hivyo katika tabi'i. Material hiyo hatuipati tena, ndo wameshaondoka. Basi siku moja akaandamana na msafara, kafika mahali ikaingia usiku, akatafuta kichaka chake, hamuoni mtu, akatizama yamnatan wa yasratan la yarahu ahad, akaanza kuelekea kusali, watu wamelala, yeye anasali. Yuko bwana mmoja alipokuwa anakwenda kwenda haja zake, akamshtukizia katika kichaka chake kile, akamwona namna anapokuwa na khushu'i katika ibada zake, akawa anamtizama. Mara ukiona watu wanarukuu, yuko sahaba mmoja anasema nilimwona Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam anarukuu, basi nilisoma suratul Baqara hajamaliza kutoka katika rukuu yake, nikaingia katika suratu Ali Imran hajamaliza katika rukuu yake. Abdullah ibn Zubair katika watu waliokuwa na ibada, hadithi ya Bukhari inasema hivi, yuko katika rukuu, mimi ninasoma suratul Baqara na suratu Ali Imran hajamaliza, mimi nimemaliza kusoma sura hizi, rukuu peke yake, sikwambii rakaa itakuwaje. Basi huyu bwana yuko katika ibada, yule bwana akapanda juu ya mti, kachoka kusimama kumtizama anapofanya ibada. Usiku unapita mpaka alipoona kwamba alfajiri inaingia, akakata sala zake, ibada zake, akaanza kuomba dua. Akamwambia, ya Rab, nilikuomba mambo matatu, umenipa mawili, umeninyima moja, na hilo moja uliloninyima nipe, ili nikuabudu kama ninavyopenda na unavyotaka ya Rab. Akiangalia kushoto akamwona yule mtu juu ya mti. Na hawa watu walikuwa wakifanya ibada hawapendi kuonekana na watu. Sio sisi tukitaka kufanya ibada tunasema na lazima mtu fulani awepo. Nataka kuwapa watu msaada hapa, wameharibikiwa, lakini lazima waandishi wa habari wawepo na magazeti yao na picha zao. Kesho abrazul anawin, headlines, fulani ibn fulani katoa msaada milioni 10. Alafu upate sifa kwa watu, kwa Mwenyezi Mungu upate moto. Ndio radhi zako. Basi yule bwana alipoona kwamba yupo mtu kaniona, akamwambia uktuma, ficha habari hizi ulizoziona hapa, usimwelezee mtu. Yule bwana akamwambia utaficha, lakini naomba uniambie ni mambo gani matatu umemwomba Mungu akakupa mawili akakunyima moja. Yule bwana akamwambia nimekuambia unifichie, ndio unataka na mambo yangu nikupe. Akamwambia wallahi nitatangaza ibada zako zote kama hujaniambia mambo hayo. Ukitaka usalimike niambie umemwomba nini. Yule bwana akamwambia basi nitakwambia, lakini usimwambie mtu yote mwingine. Akamwambia nilimwomba Mwenyezi Mungu anijalie kwamba hii dunia hii alla akhafu ahadan siwahu, nisimuogope yeyote asiyekuwa yeye. Faatani Allah, Mungu akanipa. Simuogopi yoyote katika dunia hii, namuogopa Allah tu subhanahu. Kisha nikamwomba Mwenyezi Mungu aniondeshee fitna za wanawake, maana wanawake wana fitna zao. Basi Mwenyezi Mungu akaniondoshea fitna za wanawake. Leo sijali nikimwona mwanamke sawa sawa nimeona ukuta huu, Mungu amenipa. Kisha nikamwomba Mungu aondoe usingizi kabisa katika macho yangu, mimi silale hata usiku, ni mwabudu Mungu tu. Yule bwana aliposikia akasema, basi jihurumie, jihurumie, hayo uliyoyataja ni makubwa, angalau usingizi upate. We mtu aina gani hata kulala utaki? Ile utamu wa kufanya ibada. Kwa nini ndugu zangu Waislamu hawa watu walikuwa hivi? Nyoyo zao zilikuwa zinawatuma kuwa hivyo, kwa sababu qulubul arifina laha basair tara ma la yura lilnadhirina wa ajniha tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Hawa wana nyoyo zinaona kwa macho ambayo sio ya kawaida. Nyoyo hizo. Ya tabiba alqulubi anta alhabibu anta unsi, mmoja alikuwa anasema anta unsi wa anta minni qaribu ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabib inna shamsa an-nahari taghrubu bilaylin wa shumusu al-qulubi laysa taghib. Hapa kuna jua, moyo una jua lake halizami abadan. Jua la dunia linazama, lakini jua la moyo halizami. Manake moyo ukiwa tahara, ukiwa safi, moyo ukiwa unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mambo yako inakuwa ya ajabu. Na mara nyingine watu wanakushangaa, hivi huyu ni mtu aina gani? Inakuwa kuwaje mpaka anakwenda mwendo huu? Kwani hachoki? Kwani huyu mtu watu wanakujadili kwa sababu wewe unabeba moyo tofauti na nyoyo zao wao wanaobeba.
Kuna watu ambao wanaweza kufika daraja wakaitwa al-arifuna billah, watu waliomtambua Mwenyezi Mungu na kumjua sana. Kwani sisi sote hatumjui Mungu kwa hakika? Tunatamathal tu, tunajiona tu kwamba tunamjua Mungu, lakini hatujamjua. Kuna watu wamemjua Mungu mpaka anaitwa al-arifu billah fulani na fulani. Akisema neno utaona kweli huyu anamjua Mwenyezi Mungu. Lakini watu ambao hawamjui Mungu, nyoyo zao japokuwa ni nzima, wanajiona, wanapima kila siku, wanakwenda check up mwili mzima, lakini kumbe moyo umekufa, hana habari. Anarudi anasema mimi healthy bwana, kila mwaka anakwenda mimi kucheki afya yao, moyo uko sawa, pressure iko sawa, sukari iko sawa, sina ukimwi, sina jua. Anajiona mbele ya watu, anakwenda kwa madaha kwamba yeye mzima, kumbe mgonjwa, hana habari, kwa sababu moyo huo hauna yale mambo yanayohitajika kuwa salama. Na ikifikia hali hiyo, basi huo moyo umeharibika. Abdullah, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kipofu, tena kipofu wa macho, Ibn Ummi Maktum. Alikuwa siku hiyo anatembea tembea, akasikia kuna aya zimeshuka, waman kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, yeyote ambaye ni kipofu hapa duniani na akhira atakuwa kipofu na atakuwa amepotea, na yeye ni kipofu. Akasema subhanallah, sisi tumekosa nini vipofu? Mungu anasema mwenye kuwa na upofu duniani atakuwa kipofu akhira na atapotea. Ya Rab, tumekosa nini sisi? Anakwenda kwa Mtume analia, Ya Rasulullah, mimi kipofu hapa duniani na kesho nikawe kipofu pia. Angalau hii shida hii hapa tu sioni hapa tu, lakini kesho angalau nikawe na macho yangu. Lakini shida aina mbili, ni kama yule bwana alikuwa na mke muovu nyumbani, anamsugua roho yake kila kukicha, anamtesa. Siku miongoni mwa siku akasoma Qur'ani, akakuta inasema udkhulul jannata antum wa azwajukum, ingieni peponi nyie na wake zenu. Unakwenda hii balaa sasa, hata peponi anakwenda nani? Maanake hapa duniani ananisumbua roho kama hivi. Ya Rabbi, mpaka peponi unamleta hivyo hivyo. Akamwambia la tafal, la tafal ya Rabb, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mkiwa anasikia nini huko? Akasema eti hata peponi utakwenda nami, mimi siwezi tena. Hapa duniani unanitesa kiasi mara mbili, hapa duniani hivi na kesho itakuwaje? Sasa Rasulullah, mimi kipofu hapa na kesho kwa nini kawe kipofu? Basi Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine ikisema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huo sio upofu wa macho, huo ni upofu wa nyoyo zilizokuwa katika vifua. Kumbe moyo unawezekana ukawa kipofu mwenyewe ukawa unaona, na inawezekana ukawa ni kipofu lakini moyo wako unaona. Kwa hiyo kuna farqun shasi' baina albasar walbasira. Wewe unaona kwa basira, huoni kwa basar. Wewe unaona kwa moyo. Qalbu almu'min dalilu, moyo wa Muislamu ndio taa ya kumuonyesha njia. Ni wangapi katika Waislamu unawasikia walikuwa hawana macho, lakini wamefanya mambo sisi ambao tuna macho hatujawahi kufika hata robo yao. Angalia historia ya watu walikuwa vipofu katika mashehe walemavu waliopita huko, wamefanya mambo makubwa katika hii dunia, wametunga na vitabu, mavolume kwa mavolume ya vitabu, na hawana macho. Wameeneza elimu zao na macho hawana. Kwa nini wamefikia level ile? Kwa sababu nyoyo zao zinaona. Ama watu ambao nyoyo zao hazioni lakini macho yao yanaona, wao hawazidishi chochote katika ulimwengu. Mmoja katika ulama al-ijtima anasema idha lam tuzid shay'an hayati kunta anta zaidu ala al-hayat, ikiwa wewe hukuzidisha kitu katika life, katika maisha, basi utakuwa wewe ndio umezidi. Kuna maana yoyote hapa? Lazima ufanye kitu huko duniani, hapa lazima ufanye kitu. Usipozidisha kitu, maana usipofanya kitu utakuwa wewe ndio umezidi. Si umekuja hapa kuja kulala na kula na kufanya nini? Nyoyo hizi zinapata upofu. Ndio katika wakati wa Daulatul Abbasiya alikuja bwana mmoja anatafuta ruzuku, anasikia kuna mali inatolewa. Akifika anaambiwa mali inayotolewa ni kwa alqawaid.
Ni wanawake wajane ambao waume zao wamekufa vitani, wao ndo wanapewa. Sasa uktubuni fil qawaid, niandikeni na mie katika wanawake wajane. Kwa wewe mwanamume utaandikwaje katika wanawake? Yeye anataka pesa, maanake pesa umpelekea mtu mpaka akawa haijapo hata nikiwa na wanawake haina neno, lakini pate pesa. Akaambiwa bwana, haiwezekani wewe mwanamume. Akasema je, kuna nafasi nyingine? Akaambia ipo nafasi. Ya wapi? Akamwambia al-umyan, waliokuwa hawana macho. Uktubuni fil umyan, niandikeni katika vipofu. Na huko anaona, kwa niandikeni. Yule mgawaji wa ruzuku akasema la ba'sa, uktubu, mwandikeni, kwa sababu Mungu anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Pia kishasema huo upofu jamani, sio wa nyoyo, sio wa macho, ni upofu wa nyoyo. Huyu japo ana macho yake, lakini maadamu tumemwambia we humo katika wanawake, anataka kujiingiza, we si kipofu na anataka hivyo, mwandikeni huyu kipofu kweli, kwa sababu moyo wake umeshapofuka. Kisha baadaye shaandika, anauliza kuna nyingine yoyote? Akaambiwa ndio, al-aitam, iko ya mayatima. Akasema hadha ibni faktubuhu fil aitam, mwanangu huyu mwandikeni naye katika mayatima, wakati babake ndio yeye yuko hai. Watu wakahoji, wakunde mwandikeni, man kunta abahu fahuwa yatim, mtu yoyote ambaye wewe ndo baba, huyo mtoto ni yatima, japo baba anaye, japo baba yupo, lakini baba mwenyewe kama ni wewe, huyo mtoto yatima. Na baba huelewi, kisha ukielezwa ufahamu, kumbe ule uyatima sio lazima mtu afiwe. Ina maana mara nyingine kukosa knowledge na elimu na hekima na basira na adabu. Laisa alyatimu man qad mata walidahu bal alyatimu yatimu alilm wal adab. Wanasema ulama, yatima sio alokufa babake na mamake, yatima ni yule wa elimu na adabu. Kwa hiyo ataalluqu lighairi llah wa kathrat an-nawm, kulala sana. Na kulala sana kunakuja baada ya kula sana. Faman akala kathiran shariba kathiran wa nama kathiran, anayekula sana atakunywa sana atalala sana, na ukilala sana unakuwa mvivu, na uvivu unakuwa unakuja mpaka huwezi kufanya ibadati nyingine nyingine. Adhabu al-isha bi
أذكار المساء.
أمسينا على فطرة الإسلام.
Na msikilizaji wa 92.6 FM Radio Nur Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Ni saa 2 na dakika 8 ni wakati kwa ajili ya dhana ya sala ya Isha. Kumbuka kwamba ni mfululizo au ni mwanzo wa program, nasema ni kipindi maalum hichi katika mwezi huu wa Rabiul Awwal ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao unasherekewa kuzaliwa kwake. Kwa hiyo basi tuko moja kwa moja katika Masjid Barza pale Mkunazini na mwenzetu Harith Subet akituletea kile kinachojiri katika Masjid Barza pale Mkunazini. Ni Sheikh Othman Maalim ambaye ndiye anayeshiriki katika ufunguzi wa mfululizo wa kipindi hiki maalum ambacho kitaendelea kama siku 3 mpaka 4 hivi. Ni 92.6 FM Radio Nur Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Baadaye tutakuwa arifuni moja kwa moja ni nani ambaye kesho atakuwa mhadhiri katika mfululizo wa mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه.
لا.
Kwa hiyo kulala sana na ni maradhi. Hata kuna baadhi ya watu usingizi wa usiku haujamtosha na mchana atalala. Kama ni mwanafunzi bado darasani atalala, hata akirudi nyumbani akifika tu, hata kwenye chakula wengine ametonge na huku usingizi, yeye analala kila mahala, yeye mahala kwa usingizi. Na usishangae ukaona watu wengine wanalala katika sala, wakati wa sujudi yeye analala mpaka ashtuliwe. Usingizi na yeye ni mtu na mpenzi wake hawaachani daima. Na hili ni moja katika mambo yanayofisadisha moyo na kuua kabisa. Lingine katika mambo yenye kuua na kufisadisha moyo, kathratu ashiba, kushiba sana, kula sana, kushiba sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo vipi tule, na akasema Muislamu inamtosha yeye kuligawa tumbo lake sehemu tatu. Anasema bihasbi ibn adam luqaimat yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi, au kama qala Rasulullah. Mtume alieleza ugawe tumbo lako chakula, maji na pumzi. Leo Waislamu hizi sehemu tatu alizozitaja Mtume, sehemu ya chakula inajazwa chakula, sehemu ya maji inajazwa chakula, sehemu ya pumzi pia inajazwa chakula. Utakuta mtu anahemea juu juu hivi, utafikiria kama ng'ombe anataka anakimbia kuchinjwa kichinjioni. Kwa sababu gani? Amelitia tumbo lake chakula kwa mjazo ambao umemletea madhara. Kwa sababu hili tumbo, wanasema ulama, almaidatu baitu da, idha intazamat almaidatu intazama aljismu kullu. Hili tumbo ndo nyumba ya ugonjwa. Likiwa na nidhamu tumbo, basi mwili mzima unakuwa na nidhamu. Likipangua nidhamu tumbo, mwili mzima unapanguka nidhamu yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kula ametufahamisha tule vipi, chakula kiasi gani, tusile. Nahnu qaumun la naakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa. Na mara nyingi sana hata madaktari wanakubaliana kwamba pale unaposikia haja ya kufanya jambo ndo lifanye halali, lakini of course kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam una njaa pale ndo kula, una kiu ndo unywe, unasikia kwenda haja nenda, unasikia pale unapokuwa na hamu ya kufanya kitu fanya, usije ukakifanya wakati hata una hamu yake. Sasa sisi hata wakati wewe hutaki kula, lakini alimradi tu. Kuna baadhi ya watu 24 hours midomo inachakua, tukiwa wanakula nini barabarani anakula, kwenye daladala anakula, hata msikitini kabla kutawadha utamwona anamalizia malizia, baadaye anakula tena. Kila mara yeye anatafuna anatafuna, haijulikani anakula nini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi, maanake hatuli mpaka tukavimbiwa. Usishangae leo ukienda katika harusi, mialiko, hafalati, walima, kwa mwana mtu mmoja peke yake anakula chakula cha watu 10 peke yake, na akiwekwa na wawili watatu ananuna, ambia utaniekaje na hawa na mimi unanijua, na usinialiki na watu hawa siku nyingine. Kwa sababu gani? Yeye anajiona mbabe wa kula, kumbe ni maradhi baadaye. Kwa hiyo kathratul akli yufsidu alqalb, kula sana kunafisadisha vile vile moyo. Fudhulul kalam, maneno ya ufedhuli, maneno bure bure, bla bla, ovyo ovyo, ni moja katika mambo yenye kufisadisha moyo. Matusi. Na katika uchunguzi wao huu mwambao huu tuliokuwa nao, kuanzia mwambao huu wote pwani pwani huku, watu walikuwa na maneno machafu ya ufedhuli na matusi, basi tunaongoza vijana wetu.
Huwezi kupita katika mitaa ukanusurika kusikia matusi na ufedhuli wa maneno yoyote katika mitaa yetu. Imekaribia katika mitaa yetu hii. Mimi nimeishi sana Unguja na Mombasa, sijawahi kuona sehemu katika sehemu zenye matusi mengi kama sehemu hii. Mtu mpaka kumsifu mtu lazima mtukane kwanza. Huyu bwana huyu, huyu fulani huyu, mshenzi kweli kweli huyu. Anasema mmoja kwenye maulid watu wamemwita shekhe anatoa mawaidha. Basi shekhe katoa aya wa innaka la ala khuluqin adhim. Basi akawa na tafsiri inna ni harfu tawkid, ni taukidi ya mwanzo. Hii aya moja tu ina taukid tatu, na kafu ya khitabu inasisitiza, na adhim ni sifa inasisitiza, taukidat athqalu min al-ibara. Akasimama mtu akamtukana bwana, eti ndo anajua sana, wewe fulani hivi hivi hivi. Ingekuwa si heshima ya msikiti ningetaja matusi yake, kwa kuwa hata sifa katika maulidi pia mtu anataka kumsifu mtu eti pia atukane. Basi kila mahali sisi tunatukana. Vijana wetu imekuwa kama uradi matusi. Na kama umekaa katika maskani zao hujui kutukana, kila siku watakuwa na wewe rajiiyun mutaakhir, wataulizana kwani huyu anatoka wapi? Hata siku moja hawajamsikia anatukana, hata siku moja hajawahi kusema maneno ya ovyo, ya upuzi, ya kijinga jinga, yale mambo ambayo hayana maana ya msingi ndio sisi tumetaalaki nayo. Walokuwa sio Waislamu tabia hizi hawana. Angalia tofauti yetu sisi vijana wetu wa Kiislamu na vijana wa Kikristo na makafiri, na matusi ya vijana wetu alafu kompea na wao. Utadhani hakuja mtume kutufundisha akhlaq, utadhani sio sisi wale umma bora ukhrijat linnas. Basi turudi, tumepotea njia pale mahali ambapo tumekosea, turudi, kwa sababu nyoyo zetu zinakufa. Moyo huu ukishazoea kutukana, ulimi kila mara unapeleka message, moyo unakuwa umekufa, umefisadika, hautambui, hauingii kitu chochote. Utaona mtu atasoma kwake wiki nzima, mtu anasoma qul huwallahu ahad, hahifadhi, hawezi. Moyo umekufa. Mmoja anaambia umehifadhi sura gani? Anasema sura tashahud. Muislamu anasema tashahud ni sura. Sura gani? Anasema tunasoma atahiyatu lillah almubarakatu wassalawatu tayyibat. Qur'ani hujui. Anasema yuko bwana mmoja kasikia mtu anasoma Qur'an, wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan wa akidu kaidan famahil alkafirina amhilhum ruwaida. Mmeshasikia Qur'ani aina hiyo inasoma? Waislamu wanasoma Qur'ani kama hivi kwa sababu ya kuunganisha unganisha haya ya hapa, nachukua katoka Yusuf, katoka Luqman, kenda Yusuf, kenda huko, kamalizia huko katika juzu ya hapa. Yote hiyo ni kwamba maneno yetu yaliyozoeleka katika vifua vyetu na nyoyo zetu, kama kungekuwa na competition ya matusi basi tungechukua kikombe, lakini mambo mengine ya maana hatupo, tunatafutwa huko hatupo. Tulisema sisi tunapenda sana secular education, tukitafutwa hatuonekani huko kwenye dini hatupo, hata sijui tutaonekana wapi. Hatuonekani kule, wale hatuonekani huku. Basi kwa ajili hiyo mambo ya balaa ya kusema mambo yasiyokuwa na msingi, mazungumzo unavyotaka ndivyo unavyozungumza tu, unaloliona unalisema, unalolisikia. Fudhulul kalam, maneno ya upuzi, ya ufedhuli yasiyokuwa na maana. Muislamu ni mtu ambaye ana kima, ana cheo, ana daraja, anapiga hesabu kabla hajasema kilima chochote, kwa sababu ulimi huu ndio unamueleza mtu alivyo. Sema innama almar'u bi asghari lisan wal qalb, mwanadamu anapimwa kwa vitu viwili vidogo, huu ulimi na moyo wake, ndio mwanadamu. Usimpime mwanadamu kwa urefu, ufupi, unene, wembamba, weupe, wekundu, la, hana maana yoyote. Kwa hivyo maana yake ni ule moyo wake na ulimi wake. Msikilize atakachokisema, angalia moyo wake umebeba nini. Vinginevyo mwanadamu hana maana yoyote. Ni binadamu ndio anasema ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insan. Wewe umeitwa insan kwa nafsi, sio kwa sababu ya mwili. Mwili kesho utalala, roho itatoka, utapelekwa makaburini, utazikwa, kiwiliwili kitaoza, jauhari haipo pale.
Sasa vijana, uhodari sio kuwa kiongozi wa matusi, bali wengine hukodishwa hata kwenda kuwatukania watu wengine, wakitoka vifua mbele wakidhani kwamba ndo wamewahi na kuiba. Fudhulu kalam, fudhulu an-nazar, kutizama tizama sana, nalo hilo ni moja katika mambo yenye kufisadisha moyo. Kutizama tizama ni huko kutizama, tumekatazwa na Qur'ani imetuwekea vipimo vya kutizama. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie Waislamu waweke chini macho yao, wahifadhi tupu zao, kwa sababu kutizama tizama huku kunapelekea kuzifishadisha nyoyo, ikawa hakuingii kitu katika moyo kwa sababu ya kutizama tizama. Na leo vya kutizamwa vimekuwa vingi, hasa katika hii asri ya utandawazi. Kila mahala kuna uchafu, kila mahali kuna uchafu, kila mahali hapatizamiki. Ukiingia katika maredio, matelevisheni, masatellite, mitandao hivyo, kwenye internet huko, mpaka kwenye simu sasa hivi, usishangae vijana kafungua simu yake, tizama kwenye Bluetooth huko na vitu vingine, basi moyo utalipuka kwa mambo yalokuwemo mule ndani. Inatisha na halali mpaka afungue kidogo atizame. Music hiyo, moyo utapataje nafasi ya kumjua Mola wake? Umekuwa kipofu, kwa sababu Mtume anasema ukilala sio Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka aljatu dhahri ilayka fawwadtu amri ilayka, omba dua. Wewe unasema mimi siwezi kulala kama sijasikiliza blues kwanza, ni lazima. Unaona, unafungulia unasikiliza music, alafu ndo unapata usingizi. Kweli utasimama utasali? Ukishaamka tu wewe huwezi kufanya lolote lingine la kheri, unamwandama shetani tu. Basi hii ni moja katika mambo yenye kufisidisha moyo. Nini? Kathratu an-nadhr, fudulu an-nadhr, kutizama tizama. Sayyidina Muhammad alimwambia bwana Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya Ali, la tutbi nadharata nadhara fa inna al-ula laka wa thaniya alayka. Ali, usifuatishe baada ya kutizama mtizamo mwingine, jicho kwa jicho, yani usiangalie baada ya kuangalia kwa bahati mbaya, usiangalie tena kwa mara ya pili. Pindua uso wako, tizama mahala kwengine, pale palipokuwa pabaya paache tena, kwa sababu lile la mwanzo Mungu anakusamehe kwa sababu la bahati mbaya, lakini jicho la pili linakuwa unaandikiwa dhambi. Ewe Ali, hii ilikuwa ni Ali khasa walilmu'minina ama. Sote tunaambiwa hivi kwa sababu Mtume katuelekeza mahali ambapo nyoyo zitasalimika. Hakuna kitu kinakatazwa katika Qur'ani bure bure. Kile kitu ambacho Mungu ametukataza, basi ndani yake kuna maovu, kuna mabalaa, kuna machafu. Kile ambacho Mungu ametuamrisha na mtume wake, basi ujue ndani yake kuna salaha. Hakuna jambo la kheri ameliacha mtume alibainisha, hakuna jambo la shari, ili nyoyo zipate kusalimika. Kwa hiyo fudhulu an-nazar, kutizama tizama huko. Na vijana unuia hasa, twende Forodhani tukaoshe uso. Tukaoshe uso, lugha ya kileo eti tukatizame wanawake wazungu wakienda mapaja uchi, tuangalie mambo ndo kuoshaosha uso, maana kitoka kule macho yamekuwa na nuru eti. Na hayo ni mambo ambayo hasemi isipokuwa mtu alikuwa amekufa moyo wake. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Na Mwenyezi Mungu anawaambia pia wanawake, sio wanaume tu, pia wanawake wahifadhi nyoyo zao, wahifadhi macho yao, wasiwatizame wanaume kwa kuwatamani, na wanaume wasiwatizame wanawake kwa kuwatamani, ili wasiziue nyoyo zao. Moyo jamani ni chombo muhimu sana. Hata kila mtu anapokaa, watu wa falsafa watauzungumzia moyo, hata washairi wakikaa watauzungumzia moyo. Moyo wangu unaupatabu, umeusulubisha, sijui umesulubishwa kama Yesu au vipi. Hayo yote anayazungumza kwa sababu moyo ndio mmoja katika washairi alikuwa anasema, atani hawaha qabla an a'rifa alhawa fawajada fi qalbi makanan khaliyan fatamakkana. Mapenzi yake yalikuja kwangu kabla sijajua kupenda, yakapata hakuna nafasi ya mtu mwingine, yakakaa yakatulia. Moyo unapokuwa hakuna nafasi ya mwingine, ukajaza mtu mwingine alikuwepo, ukatulia, utaupeleka mahala pabaya sana. Mjaze Mwenyezi Mungu, ijaze dini yake, ijaze mapenzi yake, jaza ihtiram, jaza na fadla, uondoa radhila na uchafu, safisha moyo wako.
Kwani moyo ndio chombo muhimu ambacho kitakupeleka mahala pazuri. Lingine katika mambo yenye kufisidisha nyoyo, ndugu zangu Waislamu, ni kathratul ikhtilaf, mchanganyiko, mtangamano na watu aina mbalimbali, hasa kuchanganyikana wanaume na wanawake kunafisha na kufisidisha nyoyo. Wanaume wenzao ni wanaume na wanawake wenzao ni wanawake, ama kukawa mix kati ya wanaume na wanawake, huyu anamkamata huyu hivi, huyu anamkamata yule. Ikhtilaf, tujue kwamba ni ile huyu Hadija, huyu Salim, huyu Omar, huyu Abubakar, huyu Uthmani, wako hapa wamekaa, lakini inawezekana wakaa mahala pamoja, lakini hakuna ikhtilaf. Hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakisali msikiti mmoja, wanaume, wanawake na watoto wote wako hapo. Kuna ijtimaa, kuna farqu baina al-ijtimaa wal-ikhtilaf. Ijtimaa na ikhtilaf, ikhtilaf, ijtimaa ni vitu viwili tofauti. Kwa ajili hiyo basi ile mix ndio ikhtilaf. Ijtimaa ni ule mkusanyiko, watu wote na heshima zao, wamevaa vizuri, wamehtarimika, wako mahala pao au sehemu yao ya kazi, hakuna mtu kukaa na mwenzake katika sehemu za kuhatarisha na vitu kama hivyo, vichungwe ili mashetani wasipate kupata nafasi ya kuziua nyoyo zetu. La mwisho, atamani, kutamani, kuwa mtamanifu. Unakuwa mtamanifu. Hakuna binadamu asiotamani, hata Mtume alikuwa akitamani, lakini suala unatamani nini? Ndiye anasema mimi nitamani ningeumbwa mbwa Ulaya kuliko kuumbwa binadamu Afrika. Eti ni mawazo ya vijana wengine wanasema maneno hayo. Shida hizi, bora ingekuwa paka Ulaya kuliko kuwa mwanadamu Afrika. Unatamani vitu kama hivyo, wewe una akili sahihi? Mungu amekumba mwanadamu karimu, unamwambia bora ungeniomba paka. Wala qad karramna bani adam. Mwenyezi Mungu anasema tumewakirimu, tumewafadhilisha wanadamu. Mtume alikuwa anatamani, akasema lau kana li mithlu Uhudin dhahaba, ningekuwa na dhahabu kama Jabal Uhud, basi ningefanya hivi na hivi na hivi. Maana anatamani kugawa Rasulullah. Asubuhi yake sina kitu. Ndio Sheikh Abdul Qadir Jailani alikuwa akiulizwa mali zote unazozipata zinakwenda wapi? Sema inna kafi makub, hichi kiganja changu kina tobwe, kina tundu, maana yake kikapita hapa inaanguka, ule utoaji wake. Kafi maskubun, kiganja changu kina tundu, maana pesa haikai hapa, ikija. Na ndio maana Sayyidina Muhammad alimwambia Jabir ibn Abdullah al-Ansari, lau jaa malu al-Bahrain, ikija pesa kutoka Bahrain, laqasamtu laka kadha wa kadha wa kadha, takugawia hiki na hiki na hiki. Hivi anavyotamani, tamani mambo mazuri. Natamani nikipata siku fulani nipate dunia kiasi gani, nipate mambo yako ya kutamani yote ya hayana msingi. Kaab, Sayyidina Rabia ibn Ka'b al-Aslami alikuwa fukara wa mafukara katika nchi ya Madina. Basi Mtume alimsikitikia siku moja tu kumuona hana nyumba ya kulala, akamwambia tamanna alayya ya Rabia, unataka nini? Kuombee kwa Mungu akupe. Akamwambia atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, natamani niwe na wewe peponi kesho ya Rasulullah. Unaonaje ungeambiwa wewe ungeomba, ungetamani nini? Ungetamani mali. Sisemi mali ni mbaya, tunapiga mfano. Sisemi kwamba dunia ni mbaya, sisemi, lakini angalia kitu cha ambacho hakiondoki, kwa sababu alifikiria Rabia akaona nikitamani nyumba kesho itaondoka, kesho nitarithiwa, nikitamani mali nitafukarika. La yadri alghaniyu mata yailu wala yadri alfaqiru mata ghinahu. Kipata kitu cha duniani, matau dunya qalil, dunia ni zaif kadhilli shajara istadalla almusafir thumma raha wa taraka. Nitamani nini kitu ambacho hakiondoki? Atamanna murafaqataka fil janna, ya Rasulullah, nataka niwe na wewe peponi kesho siku ya Kiyama. Wao na sisi tofauti. Ndio maana nasema tunawawekea question mark nyingi. Hawa walikuwa watu kweli? Mbona mambo yao haya? Tunawashangaa kwa sababu nyoyo zao zilikuwa tofauti na nyoyo zetu. Na leo mtu alikuwa anabeba nyoyo kama hizo zao watu waliopita, pia katika hii dunia hii watu watakuwa wanaishi wakimshangaa, kwa sababu ni mtu ambaye labda na yeye kabeba aina katika nyoyo hizo za watu waliopita. Moyo ukifanyiwa kazi unaleta maajabu sana. Kwa haya mambo, ndugu zangu Waislamu, ni mambo saba ambayo tumeyataja kwa ajili ya kuzihofisha nyoyo zetu zisiende katika dhalala ya ufisadi.
Na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia miongoni mwa watu ambao wanabeba nyoyo zao siku ya Kiyama zilizokuwa salama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah.